Habari za wakati mtazamaji wa Wasafi Media, leo ikiwa ni Disemba 4, 2023, ambapo kufuatia maafa makubwa yaliyotokea huko katika mkoa wa Manyara, wilaya ya Hanang, ambayo yamesababisha vifo vya watu zaidi ya 40 na wengine zaidi ya 90 wakiwa ni majeruhi wamelazwa hospitali. Sasa taarifa ambayo imefika mezani kwetu ni kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, ambapo taarifa hiyo inasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemwelekeza Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kuwa serikali igharamie mazishi ya wote waliopoteza maisha kutokana na mvua kubwa iliyotokea na mafuriko katika halmashauri ya wilaya ya Hanang. Rais Samia pia ametaka majeruhi wote ambao wapo kwenye hospitali mbalimbali wapate matibabu yote yanayostahili kwa gharama za serikali, huku vyombo vya ulinzi na usalama vikiendelea kutoa msaada wa dharura na uokoaji. Aidha, Rais Samia ameelekeza serikali ya mkoa na kitengo cha maafa cha ofisi ya Waziri Mkuu kuhakikisha wananchi wote ambao makazi yao yamesombwa na maji wapate makazi ya muda kwa ajili ya kuwasitiri wananchi hao. Maafa haya yameathiri mji wa Katesh, hususan vijiji vya Jorodom, Ganana, Katesh na Dumbeta, na pia vijiji vya Gendabi, Sarijandu, Arukushai na Sebasi. Kwa taarifa za awali, nyumba na mifugo imeathirika sana, huku idadi ya kaya zilizoathirika ni 1150. Idadi ya watu walioathirika hadi sasa ni 5600 na pia ikikadiriwa takriban ekari 750 za mashamba zimeharibika. Licha ya changamoto kadhaa zilizokuwepo, uokoaji unavyoendelea ikiwemo barabara kuharibika huku tope na magogo kujaa barabara kuu na mitaani na kusababisha mawasiliano kukatika, serikali inajitahidi kukabiliana na changamoto hizo. Idadi ya vifo hadi sasa ni zaidi ya watu 50, huku majeruhi waliopelekwa katika hospitali mbalimbali za wilaya, mkoa na vituo vya afya ni zaidi ya 80. Wakati huo huo, Rais Samia ameelekeza tathmini ya kina ifanyike juu ya maafa hayo na vitengo na taasisi zote za serikali zinazohusika kuwepo eneo la tukio na kufanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha hali inarejea kama kawaida. Rais Samia anatoa pole kwa wafiwa wote kutokana na msiba mkubwa uliowakumba na pia anawahakikishia wananchi walioathirika kuwa serikali iko pamoja nao na itahakikisha inashughulikia masuala yote yaliyotokana na janga hili. Rais Samia ambaye amekuwepo Dubai kwa ajili ya mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi COP28 ameamua kufupisha safari hiyo na kurejea nchini haraka iwezekanavyo ili kushughulikia kwa karibu janga hilo. Taarifa hii imesainiwa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano wa Rais Ikulu. Mimi ni Nezia Morris na hii ni Wasafi Media. Endelea kuwa karibu na platform zetu ikiwemo YouTube Wasafi Media pamoja na Instagram page zetu Wasafi FM na Wasafi TV. Tunaendelea kukujuza kwa karibu kuhusiana na maafa haya.